Wasomi hai. Bwana, kweli nimekukubalini wasomi. Oya, sio poa babu. Wasomi? Ah, kweli nyi wasomi wana harakati. Ah, wasomi? Ah, oya, na dunia haiwezi kwenda bila wasomi. Oya, wasomi mna changamoto sana. Walai nakwambieni. Ah, kila kukicha changamoto zenu zinazidi kuongezeka wasomi. Kwani hivi kwa nini inakuwa hivyo? Hamuamini kilichotokea au hamuamini mnachokiona kwenye macho yenu? Ah. Okay. Wasomi hai sana, nakukubalini sana. Na nyinyi wasomi ndio mnanipandisha ndege, na nyinyi wasomi ndio mnanipa ajira. Sasa sijui tatizo liko wapi? Eh? Sasa mimi siwezi kupata ajira bila nyinyi wasomi. Bwana Dotto Magari, njoo bro bwana, kuna moja mbili tatu, nyingine nifinyie, 10 kwa mwenyewe, mbili nifichie. Si ndio maisha yenu lakini kwani sasa mnakuwa wakali? Wakati nyinyi maisha yenu bila kufichiwa mwenye. Au kwa watoto wa mjini wanasema ganji. Yaani sasa hivi ukiona mtu kakupigia, eh bwana kuna moja mbili tatu, ujue fungu lake mwekee pembeni. Yaani wewe unajiona bingwa, lakini dakika mwisho unanizunguka, unanizungukia bwana mkono wa nyani wangu. Bila hivyo naua biashara. Oya, mmekubali lakini wasomi, hii ligi kubwa eh. Hii ligi vita yani kubwa sana kwenu nyie. Yaani hamwezi kutoa ajira bila ganji. Oya, sio poa wasomi, kweli nimekukubalini. Wasomi respect. Ah, yaani msomi hawezi kukupa mipango au kukupa ajira bila ganji. Oya, wasomi poa, no sweat. Yaani wewe kunipigia simu lazima nikupe cha. Mmekubali kama elimu haina mwisho. Elimu ni ufunguo wa maisha.